Ese kamasina bandanga bali Isaiah Wasike, ndi chairman wana bodaboda Ndinanano. Ese nakhasimile omuruki wefwe khumaendeleo niko alenya khukholela Bungoma County neno. Nakakhali alubeka niye kabechanga nakenda eno nayima chikampeini neno, sakila yabechanga ombo nono alubeka ngo khuyeta Mumias batupile Mbale kamateni ke balimi. Nende ekampuni yanze bali khano bayile mubunge, babisie muswada kwenokwo, nyo beche balipe balimi ta. Liabasombo niye nakakhabira chikura akhola ariena, beche balipe balimi kamateni kabwe sa kosi. Mala abwene akhubona ombo kana akhola ariena, alaba kakhole bulayi. Alafu mubudget ya kumwaka kuno kwa 2023, sebarerekhomo biwanda ta. Biwanda bino, nasilimo siwanda ngo siansia namwe Mumias namwe Muhoroni, ibyo bilasalisya sina kimilimo khubaraka bano. Baraka babele bachonwaki zaidi, onyola beba chikhafu, beba nende biakhulia khumayika, onyola khabanywa enjake bekhale chikurupu kurupu baba chisimbi, khubela sina, sebali nende ekasi ta. Bakali basoma, bali nende chicertificate, bali nende chi PhD nende chidegree, lakini sebali nende kimilimo ta. Nono omuruki wefwe Omwami William Ruto, no, khwakhasimile musirikali yo yino, finance bill khwasimile sana, bandu bakhwenya. Ata nowakhabira wafunaka erecord, khwatima khuno na kamasafu khwasherekea. Mala ndasabanga abasiange nandi khukhachukiakho omuruki khumaendeleo kewe niko alakholanga ta. Khakhuendelea sa khutilila asi sikila fwabene khwakhola khuriena khwapa ekura. Finance bill yeyo, ese ngiunga kumukhono. Mala ata mbona nandi babunge bano ata ndi bakhabisisiakho, ba MCA bano badala ya khupata sa kimishahara baendelea khura kimisiko khubandu, khaba bakhale chisendi. Balinde kimiaka kino kiakhasikala kinga kibili, bape ekura nebatasakho kumushahara, lakini saa hii chino ng'ali, khuli nende chikholo chindala enje, bandu bali khabaumia. Nobona omundu kali nakenda, chimbafu sa chili nje, sebalikho nende biakhulia ta. Mala sekabali aba MCA bano bakorire khumanya ombo bandu khabaumia enjala ta. Bandu khabaumia enjala kabisa kabisa. Asongo nono eneno, Bungoma County kamayindi ikorokoro, silingi 200. Na nocha chimbeka chindi hata 170, hata 160, lakini bamanya sa bali, ebuluya ebwene kakhola 500 mpaka omuluya alakhola ariena, alakula kamayindi alakhola ariena, alalia busuma. Alubeka wa estima. Chistima khulasumbulibwanga sana. Bwana Rais, mbara babunge bawulila lulomo lwa khendoma luno, balecha nebarera likhwa lieneli mubunge. Estima kidogo sonyolanga estima yatibile, kidogo yeyukha, etiba, etiba, lundi kila weyukha. Mala nono ebiene bilachitishanga buchonwaki bwabele bukali. Yaani nga estima yino netiba onyola omundu kama yakhupa ekwefa khunula epikipiki, nali mayi ukusia chinyenyi uyoyo bamupa ekwefa munula chisilingi chewe cha biashara nende biashara biewe bilititi bialakhola. Ono kwa hivyo, Omwami Rais, finance bill ngene eyo, batengekho chisilingi musina, khumakhuwa ke estima. Karerere eshida ata wicheno chiofisi balafunganga khubela sina, chistima sebalalipanga ta. Na alubeka wefwe nga wana bodaboda, alubeka wa finance bill bwene akha baendelea sa khukhala, sikila lola waloma oli ucha khukhola nende akina mama mboga nende wana bodaboda. Mbakho muserikali yo Mwami Ruto, owimele department ya wana bodaboda ta, nende bahustler ba kawaida bano balimo nende bamanamba ba kimitoka nende balimi be chimitoka tawe. Ono khweshima iyo khusaba ombo koo, nosima khurekhomo lubeka bwene obu. Khuli nende bandu basoma ngali bana kamakaratasi, lakini khubomba sina sebali nende ekasi tawe. Nono olakhuramo alubeka bwene awo, khulasima. Mukhwingisilakho nende sina, chistima. Alubeka wa bikulu khulondekhana nende CBC ino, nibamba mulecha mala mukholekho marekebisho alubeka bwene awo, kana khukhole khuriena? Khulasima alubeka bwene awo. CBC yabele kumusiko kuli kumubofu sana khumusasi. Olikho orunga school fees yangaki olufwana oli nende omwana mu secondary. Mala seli mu secondary ta, ata onyola cha secondary nacho chili asi, chie primary nacho chili angaki. Abwene awo muruki kana khusime. Lilia khwasimile sa khubona ombo serikali yalekhule chisilingi chachile mubikulu, abana banja sina, kimikabo kiabwe nakilimo khwimbanga chikwaya, khupa kimipira, khutima chimbilo, khuchukucha lifumo, nende khuruka. Kali sa kari kari omuruki, asante.
Mimi ni Samuel Kutiri Murutu kutoka Khamoto. Nataka niongee na Excellency William Samoei Ruto. Wakati tulipiga kura, alituagiza mambo mengi sana, lakini kwa sababu ya uchumi ambayo iko saa hii, hatuoni kama rais ametusaidia. Lakini kwa sababu ya nchi vile ilivyo, rais, tunataka utusaidie hapa. Kwa sababu mambo ya hii bill ambayo imekuja bungeni juzi, wabunge wenzetu walipiga kura na wakapitisha. Na tunaamini ya kwamba leo tena bunge inakaa, ya kwamba inajadiliana mambo ambayo yako katika hiyo bill ambayo inafaa ipite leo. Excellency, hatujaona hapo bodaboda yoyote ambao umesaidia ama umesaidia mtu yoyote ama manamba kusaidia kwa hiyo gari yake ama bodaboda yake. Kwa sababu mafuta ambayo iko juu, na mafuta ndio sisi, mafuta ndio chakula, mafuta ndio mambo yote. Excellency, ulikuwa unataka utusaidie ama unataka kutufinya? Hiyo ni swali number 1. Swali number 2, tunaamini ya kwamba nchi ya Kenya ilikuwa mahali pabaya, haikuwa mahali pazuri.
Excellency, tutafanya namna gani ndio tusaidie sisi tusianze kuhangaika katika maisha ambayo tunahangaika saa hii? Kwa sababu ukibeba mtu mmoja ukienda na yeye, anakuambia bei ya kitambo si bei ya saa hii, na mafuta imeenda 16. Kweli 16 utabeba mtu kwa shilingi 50, utapata kitu nyumbani kweli? Pesa itatoka mfukoni. Na saa hii, Excellency, tunataka utusaidie kwa wabunge wenzetu. Wabunge wanapitisha bill, wanapiga kura, wanapitisha maneno. Sisi tulipiga kura kama wana Bungoma. Na Bungoma hata tukiangalia kwa hiyo bill, hakuna factory yetu ya Nzoia. Sasa hatujui wewe umetuweka wapi, umetutupa Nzoia na Bungoma ndio ilipewa kura. Kuwa rais ni Bungoma. Sasa kama wewe ulikuwa rais kutoka Bungoma, kwa nini usisaidie Bungoma kuliko uanze kutapatapa, ukitapatapa huku na huku na hutaki kusaidia Bungoma? Tunaomba president wetu, Rais William Samoei Ruto, usaidie Bungoma, na utakaposaidia Bungoma 2027, tutakuwa pamoja na wewe. Na kama hutasaidia Bungoma, president, hatuwezi threaten wewe. Wewe uko na mambo yote. Lakini tunaamini ya kwamba tusaidia sisi wana bodaboda, tusiumie vile tunavyoumia saa hii.
Mimi naonelea rais, mimi naitwa Mwanja, mfanyabiashara na mkulima mdogo mdogo hapa Webuye. Na mimi ninaambia wabunge wetu leo wapitishe, wafanye amendment kidogo tu, hiyo vitu vinane wanasema vichache watengeneze, lakini hiyo bill wabunge wetu wa Western naomba wapitishe, kwa sababu rais ametuagiza pesa ya miwa katika viwanda zetu zinaenda kuwaive madeni yote. Sasa mimi ninaona hii bill ikitoka, hii pesa itakuja kwa ground kusaidia sisi mahustler. Kwa sababu rais alipokuwa ukicampaign, ulisema ya kwamba utapunguza pengo kati ya tajiri na maskini, na naona wale wanalia zaidi kukatwa ushuru ni matajiri. Na sisi wakulima ulitushukishia mbolea na umepeana, tunaona mambo kwa ground inaenda vizuri. Sasa naomba wabunge wetu leo mkienda bungeni mpitishe hiyo bill ili pesa ikuje kwa ground, ndiposa hata mahustler wapate kazi, kwa sababu bila kutoa ushuru, tukisema Kenya iendelee kukopa madeni, madeni si kitu kizuri. Hii nchi itakuwa inaporomoka. Sasa mimi nasupport wabunge wetu leo, naamini hata kama saa 8 ya usiku, napenda nikisikia kwamba hiyo bill ya finance imepitishwa. Sawa, hata rais juzi vile ulikuwa Kakamega ulisema vizuri, na sisi wakazi wa Webuye Magharibi tunaamini ya kwamba hiyo bill itapita, ili hawa vijana wa chini wenye tuko nao uhalifu itapungua wakipata kibarua, na ni lazima matajiri na watu wafanyabiashara watoe ushuru, kwa sababu yule asiyetoa ushuru anaonekana ni mwizi. Lazima, hata Yesu alisema ya Kaisari mpe. Mimi naamini ushuru. Hiyo bill naomba mheshimiwa wabunge wa Western mpitishe.
Kwa majina naitwa Levis Wanjala, mkazi wa Dina bodaboda. Hustler mdogo. Sasa leo naomba kwa bili inaenda kupitishwa leo, ama naomba wabunge wa Western wote waende waangushe hiyo bill. Waende waangushe hiyo bill, juu hiyo bill, kupitisha hiyo bill inaenda kuleta shida kwa hustler mdogo. Hiyo bill ikipitishwa, hustler mdogo ndiye anaumia. Hata si mbunge mwenye anaumia, hata mbunge hakatwi hiyo mambo ya housing. Unaona? Mbunge amechaguliwa, mbunge hajaajiriwa na serikali. Ni mtu mwenye anakatwa ni huyu mwananchi mdogo. Huyu mwananchi hana kazi, yeye ni hustler tu. Alafu mkipitisha huko bill, hustler mdogo huyu mwenye hana kazi, mwenye anauza mboga, mama mboga, mwenye anakimbiza bodaboda, mwenye anakimbiza matatu, huyo ndiye hustler. Nao ndio wanaumia. Sasa naomba hiyo bill wabunge wetu kutoka Western waangushe hiyo bill, waiangushe. Ndio hii maisha hustler wadogo wenye walipigia Mheshimiwa Rais Bwana Ruto pia wapate matunda chini hapa kwa yale wenye wanatenda, lakini kupitisha bill watakuwa wamewekea mzigo, wataumia na wataumia kabisa. Na sasa mimi naomba wabunge wetu leo, hata mpaka kama ni saa 7 ya usiku, hiyo bill muiangushe, na naomba kabisa, heri kufa kuliko kuishi Kenya. Bwana Rais, tunaumia sana. Siwezi kukubali. Siwezi. Heri.
Mimi ni mwana bodaboda hapa Dina. Na kulingana na hii bili ambayo iko kwa bunge saa hii, kusema ukweli, mwananchi wa kawaida kwa saa hii anaumia. Na kulingana na wabunge wale watapitisha hiyo mswada, Nafikiri watarudi kwa ground na tumewamulika, hawatapita tena wakati ingine. Kama watapiga hiyo kura ipite, hawatapita. Na sisi kama mwananchi wa chini ambayo tunaumia, mwana bodaboda, mafuta iko juu, kila kitu iko juu, tunashindwa tutafanya nini? Hata tunashindwa, watoto kusoma imekuwa ni vigumu, kulisha mtoto imekuwa ni vigumu. Kwa hivyo upande wa serikali, Mheshimiwa Ruto tulimpea kura tukifikiria atasaidia mwananchi bodaboda. Hata kwa upande wake hatujawahi sikia mwana bodaboda ako upande wake. Hatujawahi sikia mwana mama mboga ako upande wake. Kwa hivyo sisi watu wa chini atuangalie, asitupeleke na sisi ndio tulimpigia kura. Hata mabwenyenye hawa, hata akiwakata pesa hawa watu hawapigangi kura, sisi ndio tunapiga kura. Kwa hivyo sasa angalie watu wa chini kabisa, awasaidie. Akileta pikipiki hela anasema ya stima, tutanunua shilingi 300, 300,000 tutatoa wapi? Kwa hivyo hii mafuta angetengeneza, sisi tuendelee tu na maisha yetu ya kawaida ya pikipiki na tuendelee na maisha yetu. Ni hiyo tu.
Mimi ni mkaaji wa hapa Dina, naitwa Kennedy, na sisi naongelea upande wa uchumi ya Kenya. Uchumi ya Kenya kweli imesoroteka, na hata pesa ya Kenya imeanza kurudi chini kwa sababu vitu viko juu. Lakini mimi naungana na wewe Rais kwa vitu viwili ama vitatu. Sisi Western, Mheshimiwa Rais, ni kazi rahisi kwako, kwa sababu Western tulikuwa na rasilimali ya viwanda yetu ambayo ilikuwa inatengeneza ajira kwa wakaaji wa Bungoma, sana sana Western. Tuko hapa na kampuni kubwa sana in Africa inaitwa Pan Paper. Mheshimiwa, vile ulipiga kura, rais aliyotoka Uhuru Kenyatta alikuwa ameingiza mdomo kwa hii Pan Paper na ikafanya wakafuta watu wako nje, watu hawakulipwa pesa yao. Mheshimiwa, ulisema tukikupigia kura utakuja Pan Paper usaidie wafanyakazi waliokuwa wa Pan Paper wapate pesa yao. Hao watu wanakufia kwa manyumba hapa, wamekwisha, wamebaki watu wachache. Tafadhali, hiyo bill ipitishwe, ukate hao mabwenyenye pesa, Kenya ipate pesa. Mwananchi wa kawaida wa chini mwenye anatoa chumvi, mwenye anatoa ushuru kwa chumvi, anatoa kwa mboga, anakatwa kila kitu, anakatwa kila mahali, hospitali akienda, pia hiyo pesa itoke huko chini ikuje mashinani na isaidie mwananchi wa kawaida. Sisi wakaaji wa Bungoma tulikaa na wewe, tulisimama na wewe, tulitembea na wewe kama hustler. Viwanda yetu ambayo Pan Paper, Mumias na Nzoia, Mheshimiwa Rais, teremuka Bungoma, kuja tuamshe hii viwanda, tutapata sisi wenyewe kazi na tutafanya kazi na tutalima. Tutapanda miwa na tutapata pesa yetu sisi wenyewe kujidumu na hiyo. Lakini hiyo bill tunaungana nayo kwa sababu serikali iliyotoka ilikuwa na mpango ya kuuza Kenya hii kwa Wachina. Ikatoa bodi ya Mombasa, madereva wetu wakakosa kazi, wakakuja wapi? Wakaleta bodi ya Mombasa, wakaleta Naivasha. Wakati ulichukua uongozi, tumia hiyo system, wakarudisha bodi ya Mombasa, wakarudisha madereva wetu wakaanza kupata kazi. At least tumeona barabara ya kwenda Malaba, ya kwenda Sudan, madereva wetu wameanza kupata kazi, makontena zinaanza kupita hapa zikienda. SGR ambayo ilikuwa plan ya kwamba ipite Western, ikuje pite Eldoret, ikuje Bungoma, iende, ikapinduliwa, ikaangalia, ikaenda Kisumu. Mheshimiwa Rais, hizo vitu vibadilishwe, virudishwe kwa laini yenye plan ilikuwa ya kwanza, na ikuje SGR ipite hapa, sisi pia watu tupate kazi, tupate barabara yetu ipate njia, na tupate kufanya pesa Webuye hapa. Sisi tulisimama na wewe na tutaendelea kusimama na wewe kwa sababu mtu hawezi kuwa na mamilioni ya pesa na mtu mwingine anakufa njaa na hana hata huruma. Hiyo pesa yote ikatwe ushuru yote, na pesa ikuje kwa ground, ikuje Bungoma, pia sisi tupate pesa, mama mboga atapata pesa, mtu wa hoteli ya kioski atapata pesa na atalisha watoto wake wewe mwenyewe. Tunajua kujitafutia, isipokuwa tufungulie njia, Vile tunaweza tafuta sisi wenyewe tujilishe watoto wetu, tupeleke watoto wetu shule. CBC, Mheshimiwa Rais, usiweke wazazi waandike walimu ndio wasomeshe CBC. Sisi tuko hapa kupeleka watoto shule wasome. Na kama Kenya unaona ni vigumu, kamati ambayo ulibuni kuangalia maneno ya CBC, Mheshimiwa Rais, walikudanganya. Mzazi hana pesa ya kulipa CBC. Mtoto anabadilisha uniform, anaenda shule, unamwekea fees, lipa mwalimu huyu, lipa mwalimu huyu, ongeza mwalimu, serikali italeta walimu. Mheshimiwa Rais, korokoro, CBC, high school. Mheshimiwa Rais, kwa maisha ya saa hii tutaweza namna gani? Kuja kwa ground chini, uangalie vile bottom up, ulisema bottom up, tutoke chini, tukipanda juu, pole pole. Mheshimiwa Rais, asante, tutakuunga mkono kwa kazi ambayo unafanya, na wabwenyenye wote walipe ushuru, kila mtu alipe ushuru ili tupate pesa, Kenya yetu tuirudishe kwa nafasi ilikuwa. Asante sana.
Katika ile bajeti ambayo ilisomwa mwaka huu 2023, ningependa tu kukumbusha ya kwamba Bwana Rais, kwa hiyo bajeti nilitarajia nisikieko mambo na wazee. Pesa za wazee hazikuwekwa kwa hiyo bajeti. Sasa mpaka saa hizi tunajiuliza ni kwa nini? Hasa kama barabara ile ambayo inatoka Misikhu, Ndivisi mpaka kule Bereketia, sijaona wakiweka kwa bajeti. Kuna barabara iko hapa Half London, kuteremka upite Muchi uende mpaka huko Dorof, haijawekwa kwa bajeti, na hiyo ina shida ya national government. Hiyo barabara ya kutoka Matisi uende Bokoli mpaka huko kule Deremi, hatujaona wakiweka kwa nini, kwa budget. NHIF ulisema kuanzia mwezi wa 7 tunaanza kulipia shilingi 300, 300 kwa kila NHIF. Sasa hapo pia sijaweza kusikia. Ni vizuri usaidie hawa mahustlers wa kawaida, hata utangulia wale ambao walienda wakayachukua NHIF, utulipie mara ya kwanza. Hapo tutaona kama tuko tunaenjoy maisha ya Mheshimiwa Rais. Jambo lingine namba 2, ulikuja ukaongelea mambo na mahospitali. Hizi mahospitali, Bwana Rais, kwa heshima na unyenyekevu, nakupigia magoti nikiomba, tafadhali chukua hizi mahospitali zote, utake over kama serikali, usitoe kwa county government. Haki tunaumia sana, hizi kaunti zimeshindwa kurun hizi mahospitali, wanatusumbua. Unapata umeenda hapo, umepeleka mgonjwa wako hapo, aka anaumia, lakini saa ile unajaribu kulalamikia daktari, atakuuliza, "Tumeona wangapi wakikufa? Kwani huyu wako ni wa kwanza kukufa?" Sasa Bwana Rais, tafadhali kwa heshima na utukufu, nyang'anya hawa magavana wasisimamie mahospitali, wewe mwenyewe chukua mamlaka. Madaktari wengi wanaiba madawa kwa mahospitali, unakutana na yeye anatoka na box, ameshika kwa mkono hivi, anatoka na box. Lakini kwa vile anajuana na waziri, anajuana na gavana, anaenda na madawa, ukilalamika hakuna mwenye anakusikia. Yaani wanaandika hao madaktari kwa kujuana. Niko sure kujua ya kwamba wewe unaposimamia hizi mahospitali, hakuna ile ufisadi ambayo itakuwa inaendelea. Watakuwa wanaandika mtu kulingana na qualifications zake, vile amesomea hiyo kazi, tena na ile mtu ambaye amechukua, amemaliza nyumbani baada ya kumaliza nini, baada ya kumaliza kusomea KMTC. Na hivyo tutaona kama tuko tunaenda vizuri. Alafu upande wa kukata mshahara, hiyo pia tunaunga mkono. Hata wale ambao wanapata zaidi ya 800,000, kukata 35%, hiyo tunaona kama hata waliweka percentage kidogo sana. Tunataka over 60%. Hiyo pesa itaweza kuzalisha faida kwa vijana wetu hawa, watapata kazi, mahustlers wa kawaida hawa hawatakuwa wanaumia hivi. Alafu ukuje uteremsheko mafuta, hiyo itakuwa sawa. Tuko sure kwa kusema ya kwamba hivi mafuta inapoteremka ikuje ifike shilingi 100 kwa lita 1, maisha ya kila Mkenya inateremuka ikuje ikuwe chini kabisa, kabisa, kabisa. Chanzo ya mafuta ni chanzo ya gharama ya Mkenya kupanda ni hii mafuta ya petroli, au mwenye anatembea kwa miguu, au mwenye anatembelea kwa gari, kwa pikipiki, baiskeli. Mafuta ikipanda, hiyo ndio huwa inaenda na kila kitu. Asante, majina naitwa Isaac.